Ina Saidiame,
Labeka.
nimekuja na mashahidi wawili kutaka kuozesha mume. Umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Jumbe Mwinyi ni nani yako?
Kakaangu.
Nitakuozesha mume, jina lake anaitwa Naimu Kombo Hamisi. Umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Mashahidi, umesikia? Amekubali inshallah.
Ndio, lakini hapa wewe ndo mwandalizi wa mambo yote. Watu wakimaliza kuoa, wewe ndo mgawaji wa kila kitu.
Si dadangu anaolewa bwana, lazima niwajibike.
Unanyang'anywa tu, yule mchumba, yule sida.
Mai, mimi sio nikuwa sababu kuwa na mawazo mengi sana. Naamini Naimu anakupenda sana zaidi ya sana. Hata kama anaoa bado utabaki kuwa maoni mwake na malengo yenu yatatimia.
Shelu, alotangulia tayari ameshatangulia.
Mai, wewe ndio ulotangulia, hao wameingia kati tu.
Ujanja sio kupata, ujanja ni kuwahi. Tayari mwenzangu ameshawahi.
Mai, wewe ndio uliopata. Ingekuwa Naimu kaamua kwenda kuoa mwenyewe kwa ridhaa yake, hapo ingekuwa mengine, lakini kalazimishwa. Naonyeshi kulizia na kule.
Pamoja na hayo, lakini yule ni mkewe. Mimi nitabaki kuwa mwizi tu, na mwisho wa siku kama jamii itajua mimi natembea na Naimu, itanisema vibaya mno.
Shoga yangu, kinachopaswa wewe kukaza ili akuoe.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Al-Fatiha.
Amin.
Sheikh Tubiwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin, amin, amin,
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi wajalie wadumu katika ndoa yao.
amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Asham, lete tende. Changamka we, watu taka tuende kwenye shughuli zetu hapa. Mzee Kombo,
Labeka bwana.
leo tushafunga udugu.
Nakubali.
Karibu sana
Wala bwana, na wewe karibu kwangu.
hapa, utakula tende kama uko Maskati kabisa kabisa, hapa kama Maskati.
Eh bwana wewe. Kama maskati. Na nimekubali. Nimekubali bwana.
Na rafiki yako ndo hakupita hapa, ndio Atamchezea Mwinyi, mimi ndo Mwinyi.
Denge. Kwa nini? Yule Sawa sawa, nakubali. Na yeye Mwinyi, sasa nani Mwinyi? Yeye anataka wewe mpaka uanze kuingia msikitini.
Hilo si tatizo lake, hiyo shida yangu mie. Tende wape tende wale.
Al-Fatiha. Tupe dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi wa baraka wa mwanzo wa mapacha au Fatuma na Asha au Juma na Safia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Nachukulia rahisi sana eh? Ameoa, hakupata hata muda wa kupumzika, aongeze mke wa pili.
Mai, nakuomba tafadhali shoga yangu, komaa. Ukiwa legelege atakuchezea na hatimaye akuache. Sasa basi, usisubiri mpaka wazae, maana ukisubiri wazae, mwanamume ninavyomjua mimi, hata kama mkewe ampendi, atakaa na kumng'ang'ania ili walee watoto wao.
Kusema kweli, yani najuta kujihusisha katika masuala ya mapenzi.
Mai, usikate tamaa. Mtu jasiri ni yule anayepambana.
Yani nipambane na mtu ambaye alishika mpini?
Mai we.
Siwezi.
Nuru,
Abe mjomba.
Mkwe yuko wapi?
Ipo huko jikoni.
Sijamuona kwa sasa njaa na niuma.
Samani mjomba. Hivi umesikia alotokea huko Kiamboni?
Sijasikia kumezidi nini? Kulikoni?
Harusi ya Dainat. Kiambo kizima ameisusia. Alafu tena kikubwa zaidi, bwana harusi kaenda na watu wasiozidi watano.
Toba. Haya ndio nataka dada. Hakuna sababu kuzalimisha jambo nguvu kwa nguvu. Watu katisha masomo na kuoza waume, hii ndio tabu yenyewe. Sasa
Iweje? Dada Dainat yupo kwa mmewe sasa hivi.
sawa, hiari yake. Litakalomkuta ni yeye na kakake Mwinyi, mimi simo.
Lakini mjomba, mama haitakiwi atufanyie hivi kama sisi wanawe.
Hakuajali hayo. Hakuajali, lakini nataka mimi utulie hapa usome. Acha nipate mkweo, nipate kula kibaruani.
Sawa mjomba.
Haya.
Utakote kule ndo sikii. Mambo vipi?
Poa.
Ah, hata mkono wangu bisi pia basi hutaki.
Siutaki.
Haya. Tuachane na haya. Queen wa Yoneni, eh? Yoneni. Mwenye kujisikia kujitapa kila kitu wewe. Eh? Bwanako ameshakuwa cha Sulemba sasa. Je, akina sisi pangu pakavu tia mchuzi. Tapata nafasi ama bado unaendelea na ndoto zako?
Mwanamume mzima ovyo ndoni.
Ah. Sasa ovyo mimi ama wewe uliokula kibuti?
Yanakuhusu.
Ni kweli haya ni husu. Lakini mwenzako ameshawahi. Je, utaendelea tabia zako za kukataa chumba?
Hivi nikuulize Zahir, katika kijiji hichi kuna kazi ya kufanya?
Ah, nayo sana tu.
Sikiliza, mwanaume kuwa mbea na upashikuna kama haipendezi.
Mimi najua hiyo yote sio shauri yako. Hiyo sio shauri yako. Shauri ya kibuti tu. Huna chengine. Hiyo ni kibuti tu basi.
Hata iweje, lakini katika kijiji hichi mtaishia kunawa tu, hamtokula hapa.
Na wewe je? Utaishia kula na mwenzako na kuvuruga vuruga?
Jiulize.
Yaani hii ndio Yoneni yani. Ukichagua tu na wewe unachaguliwa. Tizame vile. Unachezea Yoneni wewe?
Ni mwana.
Be.
Ndio kwanza mboga.
Wallahi ndo kwanza, kwa sababu ndo kwanza narudi kondeni sasa hivi.
Eh bwana we.
Ndo kwanza hata ndani sijaingia, nimeona nichambue hii mboga kabisa hapa.
Kweli?
Ah. Haya, vipi nawe mwenzangu kona kotoka?
Me alhamdulillah salama. Uko nakotoka kwema kabisa.
Haya, karibu.
Asante sana. Mimi nimekuja.
Haya, ujaji wako.
Ujaji wangu nimekuja kukusikiliza mwenzangu kuhusu ugeni uliokuja hapa. Vipi salama mwenzangu?
Ah. Ugeni ulionijia salama usalimini. Nashukuru, sivyo nilivyotarajia.
Naam. Sawa sawa. Wamekuja na yepi? Hawakudai pesa zao?
Hawakudai. Wamekuja kuja kusikiliza vipi hii shughuli itafanyika au huyu muhusika ndo kagoma moja kwa moja.
Ewa.
Kwa hivyo ikanibidi mimi nimpigie simu Denge azungumze na Nuru mwenyewe.
Barabara.
Na Nuru na yeye akajibu avumiliwe mpaka amalize kusoma na kupata kazi kabisa, akesha hana pingamizi.
Hana
Haya ndo matamu hayo.
Sasa Wamesemaje baada ya kuwajulisha hilo?
Haya. Wao wamesema watamsubiria kama mtoto wao akiamua vinginevyo wanaweza kumpa mke mwingine. Huyu wangu akawa mke wa pili.
Ewa, hilo ndio litakalofanyika Bimwana.
Ha, ndo nini sasa?
Hilo ndilo litakalofanyika kwa sababu haiwezekani Bimwana mtu akae zaidi ya miaka 5 eti anamsubiria mchumba.
Eti.
Wasichana walojaa wote hawa.
Na kisimangondo yenyewe hii waritele walokuweko.
Wasichana walojaa wote hawa. Nakwambia mwache wewe ajitie ujuaji. Wenziwe wanawatafuta waume, wanawataka hasa waume, lakini hawawapati, wanaishia humo kwa waganga humo, wakienda wakazinguliwe.
Sana sana sana.
Kumbe nafasi zao, bahati zao wameshazitupa kabla, wamezipoteza kabisa kabla ya mganga.
Kabisa. Naam, naam.
Ha? Sasa na huyu mwanao ndio umemsamehe?
Sasa. Nani? Kwa aibu alonitia simsamehe mpaka natiwa kaburini.
We, tuko pamoja, mshikishe imshike.
Naye.
Usimtoe, mshikishe imshike.
Naye.
Mimi ninakwenda zangu.
Aibu si ndogo voyo.
Ala, si mchezo. Na ukiambiwa si mchezo usicheze. Mimi nakwenda zangu.
Karibu, karibu mwenzangu.
Na hivyo. Dadangu, nimechoka. Nimechoka mimi. Maana wakati mwingine najuta. Na sijui kwa nini sikumfuata mdogo wangu Nuru.
Inati mdogo wangu, mbona mapema mno? Vumilia. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu.
Mimi naona hii sio ndoa. Hii ni ndoana dada.
Hata kama bado ni mapema mno, jitahidi.
Nimejitahidi hivyo na tena naendelea kujitahidi vya kutosha, lakini bado sijaona mafanikio.
Kwani anakufanya nini? Anakupiga?
Wala hata siku moja.
Anakutesa? Anakunyima kula? Sasa kitu gani? Hebu nielezee ili nijue vya kukusaidia.
Kiukweli siwezi kumtoa shukurani kaka wa watu, kwa sababu ninakula ninachokitaka na kwa wakati ninaotaka.
Sasa kitu gani kinachokusononesha?
Amani dada, ni bora ukose chakula lakini uwe na furaha.
Sasa umesema unakula unachokitaka kwa wakati unaotaka, ama ni ipi unayotaka wewe?
Kiukweli mimi na mume wangu tangia nimeingia humu ndani kwanza hatuzungumzi, na tangia kuingia humu ndani simjui yeye wala mimi hanijui nilivyo.
We mtoto.
Na kuapia dadangu,
Sasa si palikuwa kuna makongwe, kwa nini usiwaeleze?
hapo alipokuwepo nilipotaka kuambia, yeye akaniambia usiwaambie kwa sababu nina matatizo na nimo mbioni kuyatafutia ufumbuzi. Nikaona haina haja, kwa hiyo nimstahimilie.
Pengine kweli ana tatizo.
Hapana, hana tatizo lolote, kwa sababu walipoondoka watu tu humu ndani, yeye ndo wa kwanza kugawa vyumba na kila mtu akanalala katika chumba chake. Na hapo sasa ndipo aliponiambia kwamba yeye nisahau kulionja penzi lake.
Sasa wewe kesi umempelekea nani?
Hayupo, kwa sababu hapa nilipo sina ndugu, sina jirani hivi unavyoniona. Nipo peke yangu, na kama unavyojua harusi yangu mimi ni sindikizo la yule baba yake tu, na ukiangalia baba yake mwenyewe watu wake wote hafahamiani nao.
Mtihani huo. Sasa unasema mzungumzi, ina maana hamli pamoja?
Kwani kula pamoja tu, chakula changu hajawahi kukionja humu ndani.
Yeye anakula wapi?
Sipajui. Kubwa akiingia humu ndani namuona tu anaingia na madropu ya maji, akirudi anaingia na maji kwenye machupa. Basi siku nikisema labda niende huko chumbani kwake, Kufuli lile ufunguo anatoka na mwenyewe.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa kuhusu chakula chako inakuweje kuweje?
Tayari kwa sasa.
Asante.
No, hapana, wewe ungeenda tu mrembo, hamna tatizo.
Nisikilize, sijaja hapa kuomba msaada, nimekuja na pesa zangu, sawa?
Ni kweli kila mtu anafahamu kwamba hapa sio sehemu ya kutolea msaada, na wanafahamu kwamba hii ni sehemu ya kufanyia biashara, ila mimi nimeamua kukutunuku kuhudumia bila malipo.
Unanichekesha, wewe umesikia wapi mlimwengu ana cha bure?
Achana na hizo itikadi, eh? Usimtafsiri vibaya. Huu ni utaratibu tu wa kazi, kwa sababu siku zote tunasisitizwa kuwasaidia wanafunzi, na mimi nimeamua kukusaidia tu.
Kwa mimi mwanafunzi peke yangu tu, wale wenzangu wote sio wanafunzi. Ah, kumbe ukaamua kunihudumia mwisho, kumbe una lako jambo eh?
Hapana, simaanishi hivyo, ila huu ni mpangilio, tuna utaratibu wa kazi.
Nisikilize, usinipotezee muda, sawa? Chukua makaratasi yako ama chukua pesa zako ukageuka duka jingine.
Jamani, mabinti wa Kizanzibari ndio mmefikia huko kote. Uko wapi ule ukarimu wenu?